Huyo ni mtoto yangu ya tatu kuzaliwa kwake. Ye ni kisirani mkubwa, hata mimi aliniumizako. Nikaenda kwa polisi kushanda, nikasema hata akaomba msamaha. Akarudi. Kurudi mimi nafikiria mbu atawacha hiyo mambo, tena anaendelea. Jana ilikuwa saa 2 ya usiku, nikasikia akapiga mwenzi yake. Sasa mwenzi yake nilitoka usubuhi, nikarudi ameshakufa. Tarehe 24 mwezi wa pili nilikuwa kwa polisi nikamshika, tena akaomba msamaha nikamrudisha. Sasa maneno yake Mungu ndio anajua. Huyo mtoto yangu huyo nasema msamaha kwa polisi arudi. Yaani ni mwenda pole sana. Kila hata mwingine akaingia akapika mwanamke wake. Mwanamke yake iko kwa nyumbani kwao. Ana hapa hata watoto wanasomea huko. Mnaomba msamaha arudi huyo mtoto waanze maisha.
Na shida naye ni kila siku alikuwa anataka auue huyu, ni kitu yenye anaimbanga ati mpaka ataua mtu. Na huyo jamaa amefanya hivyo mpaka huyo hata ndugu yake hana bibi, bibi yake ameenda. Kila kitu yani hapa kwa boma yeye ndio kusema. Hata ng'ombe haiwezi ika hapa kwake, hata nje ya kupita kwenda kwa mtoni huwezi ukapita hapa tukienda kwa mtoni, amekataa. Akisharudi wewe ni kukaa kwa nyumba ama utoke, utarudi tu saa ingine kama ameshalala.